Kwa msaada wa Bwana nasoma. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Kainama na kuchungulia, kaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikuwa pamoja na vitambaa, basi imesongwa-songwa mbalimbali pa peke yake. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo amenipa kushiriki neno hili na ibada hii kubwa ya Pasaka pamoja nanyi. Mungu wetu ashukuriwe sana. Lakini mshukuru pia Baba Askofu kwa ajili ya kunipa nafasi ya kusema neno katika kanisa lake. Kwa kweli ndiye angepaswa kusema, lakini mimi nimependelewa tu na Mungu pamoja naye na hata mchungaji kiongozi na washarika wote. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini pia ndugu zangu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya tangazo lililotangazwa na mchungaji kiongozi kwa niaba ya Baba Askofu la kuteuliwa kwangu kuwa naibu katibu mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati. Napenda tu kusema kwamba katika nafasi hiyo ambayo Mungu amenipa kwa neema, mimi sioni cheo, sioni kiti kikubwa cha kwenda kukalia, ninaona tu utumishi kwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi ni kama Daudi tu, kweli wangestahili wengi sana, lakini mimi Daudi nilikuwa nachunga kondoo za Bwana kweli. Elimu ya Kikristo ni uchungaji wa kondoo. Kwa hiyo kama Mungu amemwelekeza Baba Askofu pamoja na management ya diocese kuniona mimi, nasema tunapokea kama macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila pia Daudi alikuwa na faida yake, maana yeye ndiye alionyeshwa na Mungu lile jiwe ambalo alilitumia kumuua Goliati. Na mimi Baba Askofu na washarika, Mungu akinipa hilo jiwe, sitaogopa kulitumia kumuua jitu yeyote ambaye ataharibu kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maombi yenu tushikamane na kazi ya Mungu isonge mbele. Ujumbe wa siku ya leo, kufufuka kwa Yesu ni tumaini la watu wote wamwaminio. Huo ndio ujumbe ambao tumepewa kutafakari katika Pasaka hii ya mwaka 2024. Kufufuka kwa Yesu ni tumaini la wote waaminio. Na ndugu zangu, ufufuo ndio utimilifu wa kazi ya ukombozi ambao Yesu alikuja kutuletea hapa duniani au kutuokoa. Tunakumbuka kuzaliwa ilikuwa ni mwanzo wa kazi, na baadaye akafanya kazi kuonyesha ufalme wake na utukufu wa Mungu kupitia mateso na hatimaye kufufuka. Kufufuka ni utimilifu wa ukombozi wetu. Lakini pia bado kuna evaluation itaendelea katika ukombozi atakaporudi mara ya pili kuja kulinyakua kanisa. Ndugu zangu, habari ya kuzaliwa kwa Yesu, mateso yake, kufufuka kwake na kurudi kwake mara ya pili yameandikwa sana katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni habari ambazo zilitabiriwa na manabii, lakini wengine na sisi wa kizazi hiki tumeshuhudia mengi kuhusiana na habari ya ufufuo wa Kristo Yesu. Na ndugu zangu, najua kabisa kwamba wanafunzi Wakristo walikuwa ni wafuasi wa kweli wa Kristo pamoja na wale wamama walioenda kaburini. Upendo ule uliwasukuma kwa sababu walimpenda Yesu, walishirikiana naye katika mengi. Kwa hiyo hata baada ya kufa bado ameendelea kujitoa kufuatilia mwili wake kwa ajili ya kuangalia kama kweli yupo au la. Lakini ni kweli kwamba Kristo alifufuka, alifufuka, na hayo matukio yaliyoonekana katika kaburi ni ishara, ni ushuhuda au ni ushahidi wa kutosha kwamba kweli Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yameandikwa pia ili na sisi tuweze kuamini kwamba amefufuka kweli kweli. Kuna dini mbalimbali, sitaki kutaja zipi na zipi, lakini tunazifahamu. Lakini hakuna muasisi wa dini mwingine yeyote isipokuwa Kristo Mwokozi wetu ndiye amefufuka katika wafu. Hata sisi Wamasai tuna Loiboni, yule aliyekuwa mkubwa sana, na wafahamu kihistoria, kuna mmoja aliitwa Walanana, yule alikuwa ni mkubwa sana, lakini alipokufa hakufufuka, na alikuwa ni muasisi pia wa dini ya asili ya Kimasai. Lakini Kristo, muasisi wa Ukristo wetu, kifo hakimshiki, kifo hakijamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu kubwa ambayo sisi Wakristo tunapaswa kushangilia, ndugu zangu, kwa ajili hiyo. Wanafunzi wa Yesu walionyesha ufuasi wa kweli, commitment katika kumfuata Kristo, uaminifu katika kumfuata Kristo, upendo katika kumfuata Kristo. Hata kaburini wakaenda wakachungulia. Ndugu zangu, kaburini sio mahali pazuri sana, panatisha. Lakini kutokana na upendo waliokuwa nao kwa ajili ya Kristo, wao walikwenda kaburini hata hivyo kwenda kumwona Bwana wao. Huo ni upendo wa namna ya pekee sana. Na sisi katika hii Pasaka, upendo wa Kristo utusukume kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kwa Kristo ututume kumtumikia Mungu, kujenga kanisa kuu, kumtumikia Mungu kwa matoleo yetu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao tumeambiwa, pamoja na kuifanya kazi ya Mungu kwa kujitoa, kwa sababu hata wanafunzi walimfuata Yesu kaburini. Huo ni upendo wa ajabu. Lakini ndugu zangu, katika Pasaka hii ujumbe ambao tungeweza kutafakari yako mengi sana, lakini mimi naomba tu tuangalie mambo machache kidogo. Jambo la kwanza, Pasaka hii itupe ujumbe sisi wa leo kwamba Kristo Yesu ni mshindi dhidi ya kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mshindi, na kama ameshinda kifo na mauti, hata na sisi atatushindia mambo mengi katika maisha. Yesu ametupa uhakika wa kufufuliwa siku ya mwisho. Sio jambo la kubahatisha kwa Mkristo kwamba atafufuka au la. Ukishamwamini Yesu, ukamfuata, ukamishia, ukamtumikia, unao ahadi kwamba utafufuka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ufufuo pia unatupa uhakika wa uzima wa milele. Si kitu cha kubahatisha kwa Mkristo kwamba akifa atapata uzima wa milele au la. Hapana. Huo ni uhakika kwa sababu yule Bwana tunayemwamini ambaye ni Yesu Kristo amefufuka kweli na atatufufua na sisi siku ya mwisho na kutupa uzima wa milele. Ndugu zangu, ufufuo ndio nguvu yetu ya Injili. Kanisa la kwanza kilichokuwa kinawapa nguvu kubwa ya kuhubiri, na ule ushuhuda wao wa Injili ulikuwa na nguvu kubwa kwa sababu wanamhubiri Kristo mfufuka. Hata sisi leo, ndugu zangu, tukienda kuwaambia wengine na tuende kweli kuwa mashahidi kwamba Yesu amefufuka, huo ni ujumbe wenye nguvu sana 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 sana. Ndugu zangu, Kristo aliyefufuka atatimiza pia mambo mengine aliyoahidi.
Kwa sababu aliahidi kwamba nikifa nitafufuka. Kwa hiyo tunamwamini Bwana ambaye ahadi zake ni amina na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Aliahidi. Lakini ndugu zangu, nguvu ya ufufuo inatupa pia kumwamini Yesu Kristo kama mfalme aliyeshinda mateso, aliyeshinda kifo na mauti, mfalme anayetawala maisha yetu na maisha ya ulimwengu mzima kwa njia ya kifo chake. Ndugu zangu, kifo cha Yesu msalabani na kufufuka kwake itukumbushe kwamba sisi hatupatwi tena na adhabu ya dhambi na hukumu na kupotea milele. Badala yake, kupitia kifo na ufufuo wa Yesu, sisi tunao uhakika kwamba tumesamehewa dhambi zetu na tumesamehewa na tutapata uzima wa milele. Ndugu zangu, Kristo mfufuka, kwa ushindi wa kufufuka kwake atupe na sisi ushindi dhidi ya hofu. Maana wakati mwingine tumejawa na hofu ya maisha, hofu ya uchumi mbaya, hofu ya kushuka kwa biashara, hofu ya vitendo vya ukatili, hofu ya vita na mambo mengine mengi ambayo yanasumbua maisha. Huyo Yesu Kristo kama ameshinda kifo, hata haya yote atayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, huyu Yesu Kristo mfufuka atujalie upendo na huruma na mioyo ya kujali ndani yetu, ili na sisi tuondokane na vitendo vibaya vya ukatili vinavyoendelea katika uso wa dunia. Wanaomwamini na kumshika Yesu Kristo mfufuka hawashikwi tena na vitendo vya ulawiti, ushoga, usagaji na mambo mengine machafu kama hayo. Wanaomwamini Kristo mfufuka wana matumaini, hawashikwi tena na roho ya kukata tamaa. Mwangalieni jamani, Maria Magdalene pale kaburini, iko kama yule mama amekata tamaa, maana amebaki kuendelea kulia tu kaburini na kulia na kuchungulia huku na huku. Nataka nikwambie, usilie tena kwa habari ya ugonjwa wako, usilie tena kwa habari ya uchumi wako, usilie tena kwa habari ya kila jambo linalokusumbua kwenye maisha yako. Mlilie Yesu aliyefufuka, anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anatosha, anaweza. Maana yule mama alijawa na roho ya kukata tamaa. Tusikate tamaa ndugu zangu katika maisha, japo magumu yapo, japo changamoto zipo, magonjwa yapo, hata yanayokamata mpaka watumishi wa Mungu, lakini katikati ya haya yote Kristo aliyefufuka leo ametuletea ushindi dhidi ya hayo. Kwa nini kujawa na hofu tena? Kwa nini kujitaabisha? Kwa nini kujawa na msongo wa mawazo mpaka wakati mwingine kuhatarisha afya zetu? Presha na kisukari na magonjwa kama hayo yanayotokana na masononeko. Wakati nasoma masuala ya ushauri counseling pale KCMC, nilifundishwa ugonjwa mmoja unaoitwa insomnia, ugonjwa unaotokana na mawazo ya ndani ya masononeko na uchungu na huzuni. Hebu tumkabidhi Yesu mfufuka haya yote, maana anaweza. Kwa nini kuendelea na matendo maovu katika uso wa dunia? Kwa nini kujawa na watu wamejawa na udunia na anasa za dunia ndio zimewakamata watu kwenye maisha? Yesu mfufuka akamate mawazo yetu na mioyo yetu, ili tuweze kuwa wacha Mungu, tuweze kuwa na hofu ya Mungu. Kristo mfufuka aweze kukaa ndani yetu. Zangu, leo tunashiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Hicho ni kielelezo tosha na ni ishara inayozungumza kwa damu ya Yesu na kwa mwili wake, uwepo wa nguvu za ufufuo zinakaa kwetu. Sakramenti ya meza ya Bwana itupe na sisi ushindi dhidi ya mambo mengi sana yanayotusumbua katika maisha. Nguvu ya chakula cha Bwana, mwili wa Bwana mfufuka na damu ya Bwana mfufuka. Tutakapokuja kushiriki leo, tusishiriki ndugu zangu kama kawaida, kama mazoea, lakini hebu siku ya leo njoo hapa, tazame Yesu aliyeangikwa msalabani, lakini akafa akafufuka, kwamba mwili na damu yake vikupe ushindi dhidi ya mengi yanayokusumbua katika maisha. Ndugu zangu, ushirika mtakatifu pia utupe nguvu ya kwenda kumshuhudia huyo Kristo aliyefufuka. Ukiwepo kazini, kwenye biashara yako, kwenye mradi wako na mahali popote unapokuwepo, mshuhudie Kristo kwamba amefufuka, ili uweze kuwapa wengine matumaini waliokata tamaa. Maana kuna waliokata tamaa kiasi kwamba hawajui tena kwamba kuna Yesu aliyefufuka, hawajui tena kuna Yesu anayeweza, hawajui tena kwamba kuna Yesu mshindi. Wamekata tamaa. Ukiangalia hata mazungumzo ya watu ni kuonyesha tu maneno ya kukata tamaa. Mimi huwa nasafiri sana toka ofisi ya diocese ambapo nimetumika kwenye elimu ya Kikristo. Huu ni mwaka wa 6. Mpaka baba askofu ameniweka kwenye kundi la wafia dini. Ana kikundi chake pale ofisini, baba askofu Daktari Abel, ya wale waliofanya kazi hata usiku, hata hivyo. Baba askofu, nami nakushukuru, na mashauri naye yupo kati ya wale wafia dini ambao tulifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Nikiwa nasafiri kila wakati na daladala hapa, ukisikia maneno ya vijana ni ya kukata tamaa. Wanasema bora ya jana kuliko ya leo. Hebu leo huyu Kristo ambaye tumemsikia kwamba amefufuka na tumemwamini, tuseme bora ya leo, bora ya kesho, maana Kristo yupo mshindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mengine magumu yapo, tusiseme bora ya jana. Ya jana ni ya jana, lakini ya leo ambako tunamuishi Kristo aliyefufuka, bora ya leo, bora ya kesho, bora ya kesho kutwa, mpaka uzima wa milele, maana Kristo yupo. Mungu atubariki na alibariki neno lake ili likae ndani yetu. Neno hili litukumbushe tusikate tamaa, tusiendelee kulia kama yule mama kaburini. Tunyanyuke na Kristo aliyefufuka, tukamshuhudie na tukawaambie wengine kwamba yuko mshindi anayeweza. Amen. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Tubariki na libariki neno hili.